Na mamia ya wazazi wa shule ya msingi ya Bukati, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wamefanya maandamano ya amani kukashifu njama ya unyakuzi wa ardhi ya shule hiyo ya ekari 6.2. Wazazi hao waliokuwa na stakabadhi za umiliki halali wa shamba hilo wamewashutumu matapeli ambao wanaaminika kumshawishi mwanamke aliyekuwa mmiliki wa hapo awali na ardhi hiyo kuiuza. Jane Cherotich anaarifu.
Baada ya mkutano wa saa 2 shuleni humo, wazazi, wasimamizi wa shule pamoja na wenyeji walifululiza hadi katika shamba hili linalozozaniwa. Kwa nyimbo, waliwakashifu baadhi ya wenyeji na madalali kwa kujaribu kumshawishi mama ambaye aliuzia shule hiyo ardhi kubadilisha stakabadhi na kumuuzia mtu mwingine. Miti iliyokuwa imepandwa katika shamba hili sasa imekatwa kufuatia mzozo huo. Shamba hili yamkini lilinunuliwa na wafadhili kutoka Canada ili kufaidi wanafunzi maskini kukuza chakula chao. Wakiongozwa na mwenyekiti wa zamani wa shule hiyo Remjus Juma pamoja na mwenyekiti wa sasa Gabriel Okubi. Wazazi hao wamesema kuwa licha ya shule hiyo kununuliwa ardhi na mfadhili huyo, matapeli wamekuwa na mpango wa kuinyakua.
Mimi kama chama nataka kuwa chairman wa shule ambayo inafanya vizuri, shule ambayo iko na utulivu, ili walimu na watoto wapate elimu bora kuliko kelele ya kila siku ambayo inavunja mioyo ya watoto na walimu, na hata sisi board wanatuvunja moyo. Kwa hivyo naomba waachane na hiyo.
Hili shamba lenye liko disputed ilikuwa ekari 6.5. Hiyo ilikuwa the year 2009. Wakati huo tulikubaliana eka shilingi 80,000. Yeye hatudai sisi, ile kitu tunadai yeye ni title deed, afanye succession, apeane title deed. Kwa nini? Kwa shule.
The Novel United Church of Canada paid. From there the school developed a program. Walianza kupanda mahindi, wakaanza kupanda rice, the highland rice, maragwe, mtama, ili watoto waendelee kupata nini? Chakula kwa shule.
Wenyeji hao wenye ghadhabu wanamtaka mtu huyo kukoma mara moja, la sivyo atamchukulia hatua, kwani hata jina la shule lililokuwa limeandikwa kwenye lango hili lilifutwa.
Mimi najua shamba ambalo linazozaniwa lilinunuliwa shule na mzungu anayeitwa Ketu kutoka Canada. Shamba ni la shule. Mbunge hahusiki. Jamii ndio inahusika, ndio inalalamika. Sababu mbunge atahusika namna gani?
Aidha, wamepinga madai kuwa mbunge wa Butula Joseph Oyula alihusika katika njama ya kumlaghai aliyekuwa mmiliki wa shamba hilo.
Aliambiwa ya kwamba hawezi kuingia kwa agreement ya sale na mtu mwingine baada ya kuingia kwa agreement ya sale na shule na document ziko. Kitu cha kwanza mimi naona huyo msichana she is a victim of circumstance. People are pushing her.
Tuko na matapeli na tuko na watu kibinafsi ambao wanataka kucompromise independent institution. Hapa community tunakaa kwa uoga.
Kwa sasa wazazi na wenyeji hao wanatoa wito kwa jamii kutoingiza siasa kwenye suala la ardhi ya shule hiyo, kwani inaathiri pakubwa shughuli za masomo. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.